Was geht ab? 9 a.m. German time. Usiku mzima tu imekuwa tu upepo. Kuna storm. Ni storm ama itwangaje? In Germany. So watu wanapeleka na upepo mpaka ndege hata kuland ni shida. So lazima ziwe kwa hewa, zichukue juu nini, wafanye mahesabu. Sasa ndio wasee wa land. Upepo. Upepo mpaka ina whisper. Upepo mwanana. Ndio Waswahili wanasemanga hivyo.
Nach Herrenberg. Nächste Station Oberesslingen. Ausstieg links.
Station. Doors will open on the left.
Kwa main station inaitwa Hauptbahnhof ya Stuttgart. Hapa kila Mkenya anajua ni wapi. Kwa nimekaa sana sijaongea mpaka mngeshangaa kwani nimekufa ama ni nini? So leo napeleka huko, nataka kuwatembeza main station. Watembeza tu kwa village yangu mpaka mmezoea, mpaka mwezi potea kwa village yangu. Wacha sasa niwapeleke tao. Hapa kila msee anajua. Kama uko Stuttgart unajua huku. Uta kutoka nje ni huku. Ndio kuna mpaka na wezi. Yaani watu homeless, wezi, wanakuanga huku. Kunanyesha, kuna upepo. Sasa huku tutatembea aje? Sisi tuko huko nje. So inaitwa Galeria. Galeria inauza kila kitu from lipstick, ma TV, yani kila kitu inauzwanga huko. So nimekuja kamera huku but huku hawauzi, inaitwa Galeria. Za kila kitu but wamesema huku hakuna. Germans don't, hawapendi arts. Ukinunua kamera you can do photography ama kufanya music ama nini, but huku hey, different world. Hii place ni kubwa. Wakizima music ndio nawarekodia. Music ikiwekwa nakata video because of why? Copyright claims. Hiyo ndio shida. Ndio hiyo music tena imeanza. Za Christmas. Ona manguo. Yaani huku nguo hata nini haiandiki bei. Ni wewe mwenyewe kuja kujichagulia. Ona kama hii inakaa sura mbaya ni 40 euro. So hii ndio base yetu ya McDonald's. Tunakuja hapa tunakula McDonald's burger. Alafu side nyingine ni Burger King. So unapatanga time ya summer hii place ni imejaa. Huku kwote kuanzia huko tunakuja hivi mpaka huko. And then kama kuna strike watu wana meeting hapa.
Ndio hii McDonald's. Ni kadogo tu, so ni take away. Alafu kuna DM huko. So kama kuna strike, like tuseme tuna strike juu ya Palestine na Israel, waache vita, mna jikusanya hapa with your placards, mmeinua juu, stop the war, stop the war. Mnatembea hivi, mnatembea hivi, mnakuja. So acha nipeleke Bahnhof yetu sasa, ile ya kuchukua main, how do you call it, main trains zile za mbio, ICE, Flixbus. So hapa nikujanga huku lazima ni meet na watu wananijua. I don't know why. Na makatu, nakujua from you TikTok, nakujua from YouTube, nakujua from Facebook. So wacha niwapeleke huko. Tunakujanga hivi and then tunapanda na pale tunaenda huko mbele. Germany bado hujengwa tu 24/7, inakuanga tu inajengwa, hawamalizangi January, February, March, bado inajengwa tu. Sasa tunaenda Stuttgart Hauptbahnhof main station. Lakini kutranslate Germany into English ni ngumu. Kama Stuttgart Hauptbahnhof, Bahnhof ni train station. So huwezi sema main train station ama Deutsch ni ngumu, huwezi translate in short. So in Germany ukibook ndege unaweza kama kutoka Stuttgart mpaka Kenya, unaweza kama kuenda unaweza enda na ndege from Stuttgart to Frankfurt and then Frankfurt to Kenya. Ama mkirudi unakaa na Lufthansa kutoka Kenya inafika Frankfurt, and then from Frankfurt unachukua train to Stuttgart. So iko allowed. So unaweza book ndege lakini ujipate kwa train na bado umelipia tu kwa air tickets. So msishtuke mkionanga watu wametoka airport wanapanda train wakikam Stuttgart ama wakienda Berlin ama wakienda anywhere, because Frankfurt is the main airport yenye iko na direct flights from Germany to Kenya. So unapatanga wasee wanatoka mpaka Sweden wanakam Germany ndio wanachukua train. Mtu anatoka Norway anakam Germany ndio anachukua at train, anachukua ndege direct Lufthansa 8 hours from Frankfurt to Kenya. And then if you down smart services ni smart. Hao wanaongea kizungu kwanza ya accent from the main road. I think ni wa nini, wa UK wamekam kutembea Germany, ama they are from the UK wamekam wanafanya kazi Germany before the Brexit, ile Brexit ya watu wa UK hawataki waungane na watu wa Europe because wa Nigeria walikuwa wanakaa Germany, wanakaa wakipata hiyo German passport wanahamia UK. Wengi walikuwa wanafanya hivyo because this country can mess you up. So unakuja unakaa kidogo unahepa. So the Queen of England na government yake wakasema no, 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 sisi hatutaki kuwa kwa European Union, tunataka tukue sisi peke yetu as United Kingdom. So wakaachana na watu. Angalia wase wengi wako na briefcase, meaning wana travel. Ona kama huyu pia ako na a suitcase and briefcase. Hivi tunaonichanganya. Hii lugha ya wazungu ni ngumu. Suitcase. Watu wengi hapa na suitcase tu wako nazo kwa wingi. Marie, Marie, Len. Unaona? Suitcase bado. Si kama unaona vizuri ama natingika. Sitakuja na nini yangu gimbal.
Suitcase everywhere, wametoka airport but wameshuka train. And then kama uko na bag ama mzigo unataka kuweka, naona utaki kuzunguka nayo, ona hata huyu ako na yake suitcase, huyu pia suitcase. Kama uko na bag unataka kuweka, unaweza kuja uweke hapo. Iko na numbers, unachukua ufunguo, unafunga and then unaenda. Sasa ndio hii hapa, kuna train zote kwenda mpaka Ulm, Tübingen, Frankfurt ni hapa sasa. Ziko na laini. Kidogo ni baridi. Baridi iko hapa. Wewe. Sasa shop kama hii niingizanga pesa juu ndio the only one hapa kwa Bahnhof. Na wazungu wanapenda snacks. So guys, I'll see you in the next one. Make sure you subscribe. Umefikisha huku. Wacha sasa nifanye kitu kingine. Naona yule mambo yake. Nataka kufanya kitu hapa and then tutapatana baadaye. Thanks for watching. Bye bye.